Mimi naitwa Msafiri Thomas, kwa jina lingine naitwa Chonga. Asante, nashukuru. Sisi Wahadzabe kweli tuko porini na watu wengi wanatupenda, wanakuja. Nadhani sana sana mimi siwezi kujua sana kwa sababu naishi sana maisha ya porini. Wengine ambaye kama hao wanajua kusoma, mimi nilijaribu kusoma lakini nilishindwa, nilienda porini nikaendelea kuishi maisha ya pori. Taongea ya kwangu kidogo tu kwa sababu Kiswahili sio sana. Asanteni. Wanakuja watu mbalimbali, wanatoka Marekani, wanatoka wapi, wanatukuta. Lakini kuna mwingine anakuja kweli, anakuja anafanya kazi nyumbani labda masaa mawili ameondoka. Kuna mwingine anakuja anakaa labda siku mbili, anaangalia maisha ya Wahadzabe, anatembea, tunatembea naye, labda analala hapo kwetu, tunamuonyesha maisha yetu. Ndo haya tuliyokuwa tunayafanya sisi, anafurahi na hayo, anaondoka. Lakini nilisikia hapo kuna wengine wanakuja kukaa muda mrefu. Kama mama yangu alikuja tukampokea wakiwa na Rasuli, tumeishi naye, tulikaa naye kweli miaka kama mwaka mmoja tu hivi, na tukafanya maisha yetu. Maisha yetu kweli ni ya porini sana, lakini kuna watu wanayekuja hawaoni vizuri yale ya zamani. Wanafika tu, anaweza akaona tu hivi kidogo anaondoka. Akijaribu kukaa kuangalia ni kweli sisi ni Wahadzabe. Sisi Wahadzabe maisha yetu ni makubwa mali tulipotoka. Tulipotoka sisi na wazazi wetu wa zamani walitufundisha maisha ya kwetu, na ndio maana tukayafuatilia yale yale yaliyekuwepo. Maisha ya zamani sisi ilikuwa kina babu zetu. Maisha yao ni kuishi porini na kutafuta matunda na kuishi kutafuta wanyama. Mtu akifariki zamani ilikuwa hatuziki sisi, tunaweka kwenye mapango, tutafuta mnyama, tunafunika, tunaondoka, tunahama mpaka atakapokuja fisi anakula. Wazee wa zamani wanakuja wanachungulia, amechukuliwa hayupo, akikuta hayupo basi watu wanarudi labda pale wanaishi. Lakini maisha yetu ni ya kuhamahama. Kesho kama hapa maji hamna, wanyama hamna, tunasogea, tunawafuata, tunafuata sehemu ambayo maji yapo. Maisha yetu ni kichakani sana. Unaweza kukuta leo kuna masimba yako hapa, tunaishi huko huko wako nao. Lakini leo maisha yaliyokuja kutubadilikia ni makubwa sana. Yale matunda yetu ya zamani hatuyapati. Yale mzizi ya kiasili ambayo tunayotumia sisi hatuyapati. Wakulima wameingia, wamekata pori. Mifugo wanaingia wanakula yale mzizi, chakula ambacho sisi tunatumia. Wengine wanakata kwa ajili ya mbuzi, wanakula yale matunda. Kata, wengine wajenga nyumba. Sisi hatujui kukata miti kubwa, ni ndogo ndogo tu tunatenga nyumba yetu ni kadogo. Kazi yetu, maisha yetu ni porini, na hatujui kuharibu. Wengine wanachoma mkaa, mnyama hataki kupata hata harufu ile ya moshi. Kesho anahama, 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 anahama. Matokeo sasa hivi tunaanza kuiga Waswahili. Waswahili anakuja anatuletea unga. Ilikuwa hatujui unga hata ugali. Leo tunarudi kwenye ugali. Na hiyo ugali tunapataje? Hatujui kulima, hatuna jembe. Umeona? Sasa hivi leo hata kwetu akifariki mtu, serikali ndio ikaingilia. Kwa nini mnamwacha mtu kule porini akifa? Sio nzuri. Wakasema siku na majirani, ombeni watawasaidia kuzika huyo mtu. Tukaanza kuiga pale. Kumbe mtu anachimbwa anafunikwa huko nda. Basi akifariki hata leo tunaenda kwa jirani wenye jembe wanakuja kutusaidia kuchimba, tunaanza kujua hata shimo ya kumweka mtu ndani. Lakini zamani hamna. Tunapoangalia hapo tukakuta watu wanasoma shule, wanakuwa wanasema wanaelimika. Baadaye pale sisi tukaona kwa nini sisi? Lakini sisi tuko porini hatuwezi. Serikali ikaingia kati, akasema hawa watoto wa Kihadzabe kwa nini tusiwachukue tuwapeleke shuleni? Wakatengeneza bweni huko Ndamaka, wakafuata na magari mpaka kwenye maporini huko, wakatukuta. Watoto wenu wako wapi? Kama umeleta mazawadi hivi, watoto wakatoka. Huyu anafaa, huyu anafaa, huyu anafaa, kwenye gari. Wanaenda kulishwa ugali, marage, nini, anavalisha nguo. Sasa tukashangaa mtoto akitoka shuleni anakuja amevaa nguo nzuri, alafu anataka ale ugali. Alafu sisi kule tunakula matunda, nyama, nini. Akijaribu ile nyama matunda, tumbo inamuuma. Tumbo inamuuma, anashindwa kuvumilia ile chakula tena. Anatetemeka au nini. Sasa sisi kule tumezoea, inabidi sasa yule mtoto tukichafuta ile dawa ya asili anashindwa kupona. Inabidi tupeleke wapi? Hospitali. Akipeleka hospitali anachoma choma huko na mashindano huko, anapona, labda anarudishwa. Hasa ndio hapo tukaja kujua kumbe kuna sehemu ya kupita. Tukasema asanteni sana. Tulipoona hiyo njia, sasa hivi tumebadilika kidogo, lakini sio sana. Tumebadilika kidogo kwa sababu ukiona anazidia mwenzako, tunaenda serikali, tunaomba jamani, mwenzetu tu anaumia. Tukiingia kwenye pori, tunaweza tukampa chakula ya ile ya porini, anashindwa kwa sababu ugali imezidi kwenye tumbo. Ile nyama kwetu ya asili nakataa kwa sababu umezoea. Kuna vitu vitamu siku hizi umezileta huko, sijui nini, hatujui. Lakini maisha yetu zaidi, karibuni sana, mtayaona huku kwetu. Tunaishi ndani ya pori sana. Lakini serikali tunaomba sana. Kuna watu wanakuja wanatuharibu. Hatuelewi ilikuwa sisi kwa sababu hatupati hela. Kuna mapicha mengi mnayaona, watu wanatuchezea sana. Hatuelewi, lakini kitu ilikuwa sisi tunachofanya ilikuwa. Mimi wakati nafanya hii na ndugu yangu Mama Ana, nilifanya hii kitu kazi, tulitembea porini, tuliishi, tulifanya kila kitu, lakini haipo kama hivyo. Baada hapo katikati sasa ndio ikaja kutokea. Nashangaa mtu analeta nyama ambacho si nyama porini. Analeta nyama ya mbuzi, analeta sijui nyama nini. Na kuna nyama zingine sisi kwenye mang'ombe, mbuzi, kuna nyama zingine hatukuli. Ya kwamba hatukuli kondoo. Sasa wao wanachukua tu kila mnyama. Alafu sisi kwa asili wanyama sio tunakula tu wanyama. Kuna vitu vingine kwenye mnyama ni asili kabisa, sio ya watoto hata wakina mama. Ni ya wazee tu. Sasa hao watu wanatuchanganyia mpaka tunakuja kuangalia paka ndani ya jamii tukuta kuna mtu anaweza kaa kama vile amechanganyikiwa, kama vile kichwa sio vizuri, kwa sababu amekula nyama si sahihi, si ya haki yake, ile ni ya wazee ilikuwa. Kuna matatizo mengi wametupa Waswahili. Sisi Wahadzabe tungeomba serikali iingilie kati kwanza, itusaidie sisi, kwa sababu watu wanaofanya wengine wanapiga picha tu ovyo ovyo, wananufaika wao wenyewe, sisi hatujui. Akinipa 20,000 nachukua, lakini kitu anachoenda kufanya sielewi. Baadaye watu wanasema mnafanya nini? Tukamwambia hatujui. Shangaa kesho yuko huku duduke nani, anakula nini, sijui anafanyaje. Haya yote ni watu wanafanya tu, sio sisi kwa kujitoa. Na sisi tunapojitoa kufanya hivi kwa sababu hatupati hela, kwa sababu maisha yamebadilika, mnyama hatumuoni. Unaweza kutembea mchana kutwa hujapata, kurudi unamkuta mtu amesimama Mswahili pale, ase twende tukafanya hivi, tukapiga piga picha hivi, kuna hela yangu kidogo. Hapo nachomoka chapo. Naenda kufanya mambo yangu huko, alileta nini, nafanya fanya, sio ameleta soda na ngata nini. Hapana, hiyo sio ilikuwa asili yetu.